Si. Halo mume wangu.
Mke wangu. Kwema?
Sio kwema hata kidogo huko. Nimeota ndoto mbaya sana kuhusu wewe.
Ndoto gani tena mke wangu?
Ndoto tu, sio nzuri hata kidogo. Yaani inaninyima mpaka raha.
Pole mke wangu. Pole sana. Ila mimi niko salama.
Upo na nani?
Niko mwenyewe, ila najiandaa kutoka hapa.
Sawa, nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia.
Ongea kwa nguvu. Nakupenda pia nani? Mbona kama kuna mtu unamuogopa hapo?
Nakupenda pia mke wangu.
Sawa. Naomba ujichunge huko.
Sawa mke wangu. Uwe na siku njema.
Hii ndoto ina maana gani kwangu?
Wewe dereva wewe, hiyo nyumba nzuri kuliko yote. Ndio kwetu hapa.
Hiyo ya kitajiri.
Wewe umeona nyumba ya kitajiri hapo? Usije ukapitiliza nyumba ya kitajiri. Hapa hapa. Ah, Mamkali. Tumefika ghorofa letu la kitajiri.
Twende kwa Mamkali.
Wenu kwenye ghorofa la kitajiri.
Yes, kwa Mamkali, twende kwa Mamkali, twende kwa Mamkali.
Wewe umeelewa sana utaniangusha. Wewe umeongeza. Wewe Mamkali. Wewe inabidi usitoe. Hapa tunaenda. Wewe Mamkali.
Oya. Shengesha leo ilikuwa so poa. Yaani nimeleta shengesha mpaka wamekikubali kikichwa. Unavyokuja ndo ninavyokupokea.
Malaya yake pesa. Mambo ya ustaarabu Bikira Maria achia huko. Ikiwa tamu unasikilizia na ikiwa chungu vumilia, mtoto wa kike.
Alafu kuna mbunye mmoja akatia ugoro kwenye bruto. Nikasema huyu anijui, huyu amjui mamka.
Mamkali.
Ile bruto ile. Badala ya kuinywa mimi akainywa yeye. Alafu nikapita na waleti zake zote.
Hii inaitwa kweli chizi kabatizwa tena. Mamkali.
Hey! Ni mabinti. Hebu acheni kelele nyumbani kwangu kwanza. Wewe, hebu ingia ndani ukapumzike. Na wewe, mlango ulioingilia naomba utokee huo huo.
Oya. Achana naye bi mkubwa wangu huyo. Mchawi mchawi sana bi mkubwa huyo. Mchawi mchawi sana unamjua huyo. Yaani hapo roho mbaya ndo inamsumbua.
Sasa si afadhali ya mimi mchawi kuliko nyie mliojibadilisha rangi. Wenyewe mnaona mnaishi kabisa. Hamjui kama ndo mnaishia hivyo. Sasa msichokijua, mnachimba makaburi yenu kwa mikono yenu nyinyi wenyewe. Wapuuzi wakubwa nyinyi.
Bi mkubwa nitakutukana.
Bi mkubwa nitakutia bomba tu usinitie laana. Kila siku unaniombea nife nife nife. Si unilishe sumu nife. Wewe unafikia mimi nina cha kupoteza maishani? Sina cha kupoteza, nimeshamaliza. Kama umenichoka, kama unipendi, nipe mwanangu niondoke naye. Mtu mwenyewe mimi ndo nakulisha afu napiga makelele. Oya, hebu tuinuke turudi zetu dambweni.
Bana. Basi Debora, inatosha, usimfanyie hivyo mama, usiseme hivyo.
Yaani huyu bi mkubwa huyu kitobo kama vitobo wengine, mimi simfagilii wala nini huyu. Yaani kuna siku tampiga na mwichi wa kichwa huyu, nimsikilie mbali huko.
Pole moyo wangu, vumilia moyo wangu,
Laana tu nyinyi watoto.
furaha na huzuni
Kizazi changu kinanitukana.
vyote vinapita. Pole moyo wangu, pole moyo wangu, pole moyo wangu, pole moyo wangu, vyote vinapita. Pole moyo
Ipo siku ili jumba litakuja liongee na wewe, maana unavyopenda kujifungia kama una marafiki. Haya, huyo mmeo yupo?
Hayupo, kasafiri.
Afadhali, maana yule baba kutimua dakika hizi mbili tu. Haya, niambie shoga yangu, una maongezi gani?
Shoga yangu, mwenzio nina shida kubwa sana kwenye ndoa yangu, na sijui ninayekosea ni mimi au mume wangu. Hivi unaweza ukaamini kama Chado ana hisia na mimi?
We, ina maana Chado jogoo hapandi mtungi?
Hapana, sio kwamba hapandi, anapanda vizuri tu, lakini sasa mwezi mzima unaweza ukapita usipomwambia, anaweza akakupa mara mbili. Yaani mpaka kuna muda najiuliza, au ana mwanamke mwingine huko nje?
Kwa unaweza ukalala usiku mzima na asikuguse.
Na ndio imekuwa staili yangu ya kulala, lakini nakwambia mwenzako hashtuki hata kidogo. Yaani ndo kwanza anakoroma.
Ukiona mwenza wako kapunguza mambo fulani, ujue mechi nyingi zinachezwa nje.
Ni kweli. Unajua paka unakuta anamotea mabaya. Yaani nahisi kuna vitu vingi anafanya mimi sijui.
Hebu punguza mawazo, na hii kukaa mwenyewe mwenyewe inachangia, sio nzuri. Tuwe tunatoka. Si umesema amesafiri?
Ndiyo. Tena amesema anakaa siku 5 dada, na ameenda na huyo sekretari wake. Yaani hata sielewi huko atakuwa anafanya nini. Hivi unajua mimi nachanganyikiwa mwenzako. Yaani sijui hata nifanye nini.
We nikikuacha utafanya maamuzi mabaya. Utake ustake, leo tunatoka.
Ila wewe, hebu acha mambo yako bwana. Mimi kwa stress nilizonazo, yaani hata sitamani kunywa.
Mimi mwenyewe nina stress zangu za mapenzi, yaani bora tukanywe tu.
Yaani wewe nilikuwa nakutafuta wewe mamkali wewe. Kwani wewe unajikuta nani? Kwa hiyo ulivyochukua yule bwana yani ndio umepata nini yani? Unajikuta wewe mzuri sana au sio? Kila siku tuchukue mabwana zetu au vipi? Yaani kama wewe unajikuta una shida, familia yako ina matatizo, si wenyewe tuna matatizo vile vile. Si unaelewa vizuri? Yaani selenge unazozifanya unazingua ujue wewe. Unazingua kichizi. Hamna mtu yote anayekuogopa.
Hivi wewe una shida gani? Mambo ya goli unaleta nyumbani kwa watu. Nyumba zingine za watu zimestaarabika. Hebu tulia. Tulia.
Alafu wewe tangu jana unanisogelea sogelea mada hazikuhusu, unaingilia ingilia. Misuguano suguano yako tukapeana ukimwi wewe. Kaa mbali mita 100, sitaki mazoea. Sijakuingiza usiingie. Koma.
Kwani unataka mwache huyu aongee. Huyu ndo mimi, mimi ndo yeye. Alafu huyo bwana wako ndo alinifuata. Kuna vitu kakosa kwako ndo maana akaja kwangu. Kwani ulikuwa unasemaje Jose Mangala? Ulikuwa unasemaje mwanetu? Tuambie unavyotaka na sisi ndo tunataka. Wewe
Kwani wewe unasemaje?
Debora, umesharudi. Ukirudi tu wewe hapa nyumbani lazima balaa litokee. Hivi hayo mambo yenu huko mitaani naleta hapa nyumbani kwangu, si ndio? Huu sio uwanja wa vita. Naomba hizi habari zenu mziache sasa hivi. Sijui tumeelewana?
Bi mkubwa eh. Tena usitake nikuvunjie heshima kabisa. Tena heshima ifate mkondo wake. Hizi mada usiziingilie kabisa. Unajifanya Yesu Kristo unamtetea tetea mwanao, unajua kafanya nini huyu?
We binti, kwani wewe uko nyumbani kwenu huna wazazi kama mimi? Huna mama kama mimi?
Ninaye kama wewe tena bonge kama wewe.
Sasa kama unayajua yote, kwa nini univunjie heshima tena nyumbani kwangu? Naomba nikwambie, hayo mambo yenu yako mitaani hayatakiwi kuyaleta hapa nyumbani kwangu. Tena ni kosa la jinai. Kuanzia sasa hivi naomba utoke ndani kwangu.
Wewe mama unasemaje wewe?
Hujanisikia au dharau?
Mama!
Mama! Mama! Mama! Sikutaniwa mimi. Sikutaniwa na marafiki zako. Mama! Kaita usafiri. Mama.
Safi sana mdogo wangu, kazi tushamaliza hii. Ah, nilidhani itakushinda, kumbe sio haba.
Kaka, kikubwa hiyo inaingiza hela tu. Maumivu huja na kuondoka. Na sio kazi hii tu, hata ukipata kazi nyingine, wewe niite mimi nachapa.
Sasa mdogo wangu, ikitokea kazi nyingine nikuite, na shule itakuwaje? Kwa sababu leo wenyewe hujaenda shule.
Brother, hala nyumbani kwetu ni mbaya sana. Kuliko kwenda shule bora nimsaidie bi mkubwa kutafuta hela. Na hii hela yote naenda kumpa bi mkubwa. Kisha nitamwambia aache kazi anayoifanya.
Inaonekana kweli una changamoto, lakini umri wako ni mdogo sana, huwezi kufanya kazi au huwezi kupata pesa kiasi kwamba unaweza kulisha familia.
Mimi brother naweza kazi yoyote mimi nafanya, ili mradi tu iwe inaingiza pesa.
Na vipi kuhusu shule?
Ah, kwa kikubwa unifichie siri tu. Nitakuwa natoka asubuhi kama naenda shule, lakini nguo zingine nitakuwa natia kwenye begi kama nilivyofanya leo.
Sawa, haina shida.
Asante sana.
Umeniumiza sura yangu mama. Sura yangu. Ni mwanaume nani wa mtoto yule? Hivi ni mtoto gani nilomzaa? Mtoto wangu mwenyewe anataka kuniua.
Oya, oya. Nani kaja kunya mtaani tena hapa eh?
We, si amekuja Subaruza shoga yake Debora amemletea mama shengesha anavyokuambia sio poa. Yaani hapa sielewi. Mama ameumia hapa, nataka nipeleke hospitali. We ngoja ngoja nitakuelekeza.
Mwanangu. Mungu umesababisha wewe mwanangu. Umesababisha.
Kwa hiyo ndo alifanya mkali sana, nikaja kukichapua hapa mtaani kama kuja kunya, ndio? Au sio? Kuba babake. Oya. Yaani kaja kumuumiza mimi mkubwa. Hapa mtaani kaja kukichapua. Anajiona nani yani? Oya, anajikuta yeye ndo mkali sana kupiga watu. Oya, na baadaye ni oya mimi mkubwa, oya baridi mimi mkubwa tulia. Oya mimi mkubwa, nenda hospitali mimi nakuja. Baridi naenda kumwambia mlambeshi. Oya, tunakuja yaani mguu kati, mguu huku oya. Subiri kwanza, oya na hasira kumbe. Oya kwa nini? Oya mimi mkubwa nenda. Baridi mimi nakuja, mimi nikamwambia mlambeshi. Oya hizi dharau wanakuja kuchapa mtaani. Baridi. Oya dharau.
Wewe ni nani? Ni mtu gani? Una moyo kama wangu, wao wako hauna damu. Mbona hujui uchungu wala maumivu? Au maumivu yangu ndo kitu ukipendacho? Natamani kukaa kimya, ila kilio kinatoka chenyewe. Natamani.
Karibuni.
Asante. Sasa sisi tumekuja na dhumuni kubwa la kuja hapa, tumeagizwa na baba. Baba anaumwa tena sana, na lengo lake la kutuagiza sisi hapa ni kuja kumuita Chado kwa sababu baba anataka kuzungumza naye. Hivyo basi, kama inawezekana uende ukatuitie tuje tumpe salamu.
Mbona Chado hapa nyumbani hayupo? Amesafiri kikazi.
Chado hayupo, amesafiri kikazi. Basi akijaribika kitu. Sasa naomba umfikishie hizi taarifa kwamba baba yake anamhitaji kwa sababu anaumwa tena sana. Nikisema anaumwa namaanisha kwamba ni anaumwa, mzee anaumwa tena sana. Kwa vyovyote vile atakavyorudi hapa kwa haraka iwezekanavyo, aje nyumbani, aje kuzungumza na baba kwa sababu baba yake anamhitaji. Kwa hilo nadhani tumeelewana.
Sawa, kama akija mimi nitamwambia au nitampigia simu.
Lakini ukiachana na ujumbe wa baba, kuna ujumbe wangu. Naomba unisikilize kwa makini. Mwambie Chado Ima amesema aruke, apae, asimame, achuchumae, hawezi akamiliki mali zote peke yake. Aje hapa arudi baada ya safari yake ya kikazi, aje azungumze na baba. Chochote watakachokizungumza, akabidhiwe ulisi, aonyeshwe mpaka mali ambazo hajawahi kuziona na sisi wengine hatuzijui, lakini hizo mali hawezi akapewa peke yake. Ipo hivi, baba awe hai ama fariki, kwa vyovyote vile mali zote anazozimiliki Chado zitarudi mikononi kwangu mimi pamoja na mdogo wangu. Hilo liweke akilini na usisahau, msisitize, huu si ujumbe wa baba. Mwambie Ima kasema vyovyote itakavyokuwa, yule mzee awe hai au afariki, mali zote zitarudi mikononi mwangu mimi na mdogo wangu. Tumeelewana vizuri? Tuondoke.
Bibi. Bibi. Mama. Mama. Kumbe hamna mtu.
Sema ni pazuri.
Umeona? Ndio viwanja vyangu hivi shoga yangu.
Wewe tena.
Unajua sio watoto wa mjini.
Habari.
Salama.
Karibuni.
Asante.
Nihudumie nini?
Mimi naomba Kilimanjaro.
Na wewe dada?
Na mimi nipe kama hiyo yote.
Ya moto ya baridi.
Ya baridi ndogo.
Na wewe ndogo? Haya.
Nipe ile laga. Karibu sana Beni.
Asante sana.
Winnie, huyu ni Beni.
Yuko hapa kwa ajili ya kutupa company, hususan wewe. Na kingine shoga yangu, marufuku mwanamke kujinunulia vinywaji. Bili yote ni ya Beni.
Yes, of course.
Hapana shoga yangu, mimi niko sawa tu, kila kitu nitaclear mwenyewe.
Winnie, nimekuleta hapa uje kurefresh na sio tena kujiongezea stress shoga yangu. Kaa vizuri na kijana mwenzio vipi? Beni, mpe company mtoto mzuri. Mtoto ndio huyo.
Come on.
Koma wewe baba. Nawali, hivi unajua umenikosea sana wewe. Acha mimi niende nyumbani.
Winnie, unataka kwenda wapi? Mbona mambo yako kama mzee wewe?
Ha? Huyu si Winnie?
Baby, yani umekuja umemwona Winnie, umeshindwa hata kunisalimia au kunikiss. Kweli?
Haya basi. Unajua nimeshangaa kumuona hapa muda huu, sikutegemea kabisa.
Yeah, alikuwa na stress. Kwa hiyo nimeamua kumtoa outing.
Nawali, please, mimi nataka niende nyumbani. Hivi unajua umenikosea sana wewe.
Hebu acha utoto basi. Hivi unafikiri huyu anaweza akakusemezea kwa mmeo? Mambo yanayotokea hapa yanaishia hapa hapa Winnie. Ningekuwa na manyonga, alafu wewe uko peke yako, bado ungekuwa una stress. Beni, hebu mpe company huyu mtoto.
Koma.
Usijali, utanizoea tu.
Umesema huyu jamaa yuko hapa kwa sababu gani?
Kwa ajili ya kumpa company Winnie.
Yes, of course.
Kumpa kampani?
Na kama hukumaanisha ni bora usingeniambia, maana neno la kupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu. Nilikosea,